Karibu Radi Auto Spare Part Company Limited. Tunauza oili zote za magari. Karibuni sana, tuna oili za aina nyingi. Subaru 5W30, Honda HMMF, Toyota Type 4, ipo WS, ipo Subaru ATF na tuna vitu vya aina nyingi. Karibuni sana tuwahudumie wateja wetu. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwenye 0712 537785 na 0626 54 34 14. Tunapatikana Sinza Kijiweni, Dar es Salaam. Ukifika maeneo haya utaona kuna bango kubwa limeandikwa Radi Auto Spare Part Company Limited. Karibuni sana wateja wetu.
Aziz Ki hawezi kwenda Azam cha kwanza. Kwa hiyo mimi siwezi kustuka kwa sababu najua Azam pamoja kwamba wana uwezo wa kifedha, lakini Azizi anaangalia vitu vingi. Azam anashiriki klabu bingwa. Moja ya condition ya Azizi ni kushiriki klabu bingwa. Kwa hiyo tayari pale ilikuwa sio rahisi kwenda kucheza Azam. Umeelewa? Azam ashiriki klabu bingwa. Azam ana fedha, sawa, lakini uwezo wake unafahamika worldwide kwamba hii ni timu ya ambayo haina uwezo wa kupanda sana wala kushuka sana. Sasa Azizi ni mchezaji ambaye anataka mafanikio, anyanyue kwapa. Ameona Yanga imechukua vikombe vitatu mfululizo, imemfunga Simba na nini. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye na yeye anataka kuingia kwenye hayo mafanikio. Sio umeelewa? Kwa hiyo akienda Azam maana yake ni anaenda kama kutembea na kupata fedha. Sasa mchezaji kuna wakati hahitaji tena fedha, anahitaji mafanikio. Ndio maana kuna wachezaji wazuri tu, mtu kama Ronaldo sasa hivi unafikia anahitaji fedha. Ana fedha mpaka zingine zinafagiliwa kwa nyumbani kwake, lakini anapoenda kwenye timu hizi kubwa kubwa anatafuta mafanikio ya kunyanyua kwapa, sababu lile kwapa ndiyo heshima. Kwa labda uwe mnagombania yule mchezaji, lakini Simba hawana uwezo wa kumsajili Azizi na wala hawajaonesha interest. Sasa wao wana pressure ya nini? Kwa kikosi hiki kitu kilichokuwa nacho hiki, hata ligi ikianza kesho tunabeba tena, kwa sababu hatujabadilisha timu. Na wanasema the winning team never change. Na sisi hatujaibadilisha chochote. Mayele yuko yule yule, umeelewa? Na ili ligi uchukue ubingwa lazima Mayele asiwepo nchini. Sasa Mayele bado yupo Yanga, unachukuaje ubingwa? Wakina Bangala wapo, wakina Juma wapo, sio Aucho yupo, utachukuaje? Sasa tumeongeza kina Kambole. Umeelewa? Kwa hiyo niwaambie tu wana Yanga kwamba huu ni wakati wa kusupport kila kilichokuwa cha kwetu sisi. Na tuwaamini sana viongozi wetu, akisema hiki wanakitaka ujue wanakitaka kweli, wao watulie. Sasa tusianze kuingilia kazi zingine za watu. Sisi kazi yetu inaanza baada ya msimu kuanza. Ndio shabiki pale. Azizi anauza, umeelewa? Ni kama unavyoona watu wanavyomsajili Ronaldo, Neymar, Messi, ni kwamba kwanza anaanza kwenye engo ya kibiashara kuuza jezi. Azizi jezi anauza, kwa hiyo maana yake akija ana boost ile promotion ya bidhaa za timu. Kwa hiyo ni eneo mojawapo ambalo Yanga watafaidika, lakini eneo la pili watu kwenda viwanjani. Kwa hiyo wataongeza mapato kwa sababu watu watataka tena wamtazame live sasa, kwa sababu kama ni kwenye TV washamuona kwenye mechi nyingi za kimataifa kwenye timu alizotoka huko. Sasa this time yupo kwenye ardhi yetu, mtu anataka akamshuhudie hivi uwanjani. Kwa hiyo maana itaongeza mapato ya watu na idadi ya watu kwenda uwanjani. Engo ya tatu kwenye performance wise, Azizi anacheza zaidi ya namba 1, ni dynamic player. Kwa hiyo sasa mchezaji kama yule anapokuwa uwanjani alafu akabiki, yani kwa ligi ya Tanzania kama watu wameshindwa kumkaba Mayele wataweza kumkaba Azizi. Azizi ni sawasawa kama niseme wakina Msuva labda watatu au wawili, Aziz Ki mmoja, uwezo wake ni mkubwa. Simdharau Msuva, ni mchezaji mzuri, lakini Azizi pia ana uzuri wake na ubora wake zaidi. Umeelewa? Kwa hiyo mimi niseme tu ni swala la muda, lakini Azizi anakuja kuongeza impact hasa kwenye level ya nani. Ni kama unavyoona vile alivyokuja Bernard Morrison kipindi kile wakati Yanga ndio inajitafuta tafuta, akaja Morrison. Kuna kitu alikiamsha pale, kuna hali fulani wana Yanga waliipata ya kwenda viwanjani kusifikia kilichokuwa cha kwao, kumpenda, kumuimba Morrison, umeelewa? Kwa hiyo na huyu Azizi ni hivyo hivyo, isipokuwa tu Azizi kidogo swala lake itakuwa jepesi kwa sababu anakutana na wachezaji waliokuwa wengi wazuri. Kwa hiyo maana yake kazi yake itakuwa ni nyepesi sana, tofauti na Morrison. Morrison alikuta yeye peke yake ndo anapambana na ubora mkubwa kuliko wenzie. Kwa hiyo Azizi anakutana na watu ambao kidogo wako bora, kazi yake itakuwa nyepesi. Ila uwanjani atatusaidia, watu watakuja uwanjani kwenye performance, Yanga itafanya vizuri. Na ndo Yanga hii tunaiona inaweza, ile ilikuwa imemaliza bila kufungwa. Hii inaweza ikamaliza pasipo goli kuingia golini.
Hii itakuwa mpya, haijawahi kutokea duniani.
Ndio subiri sasa, kwa sababu si tumeboresha. Bangala anashuka chini hapa. Umeelewa? Ile namba 6 inaenda kucheza Bigirimana. Kwa hiyo Bangala anaweza akacheza na Mwamnyeto au na Job. Diarra yupo golini. Umeelewa? Huku pembeni yupo Tulia Lomalisa. Umeelewa?
Huku kulia yupo Juma, sawa? Hapa katikati yupo Aucho, si umeelewa? Huku unaweza ukaanza na Azizi au Azizi unaweza ukamleta kati huko ukamwanzisha Kambole, umeelewa? Au huku unaweza kumweka Morrison, si umeelewa? Hapa juu unaweza ukamwacha Mayele kama kawaida. Bado una sabu ya Fei, una sabu sijui ya Babu Kaju, una sabu ya Morocco, una sabu, yani ni Yanga ambayo hata ukiamka usiku wa manane unaweza kuipanga. Mimi nikwambie kama kuna kipindi ambacho Simba atashindwa kuleta timu uwanjani, basi inawezekana ikawa ni kipindi hiki brother, kwa sababu hata wao wenyewe wamekwishaanza kutetemeka. Simba wanaomba Mungu leo kesho huyu mchezaji asitue Yanga, lakini kitu ambacho hakiwezekani, si umeelewa? Wameshachelewa, it is too late. Na ndo Yanga niwaambie, kama kuna kipindi wataiokota Simba na kuipiga goli nyingi, basi kwenye hii ngao ya jamii. Shika hayo maneno yangu, walete timu, wewe walete tu, sababu wewe nikuulize swali. Kwa hiyo wewe umchukue Akpani, mwingine nani yule?
Oka.
Wa mabeki wale.
Kapama.
Akpani, Kapama. Kwa hiyo Kapama akamkabe Kambole, Kapama akamkabe Morrison, au Akpani akamkabe Mayele. Wakati kule alishindwa, wakati yupo Coast. Coast anapigwa goli 3, beki nani pale? Kwa hiyo manake wameleta tu hat-trick. Umeelewa? Yaani Simba lazima itapigwa tena goli 3 zile zile, kwa sababu ni beki ambayo ina mapungufu mengi sana kwa jinsi nilivyotazama ile mechi. Kwa hiyo mimi niseme tu kama Yanga itashindwa kumfunga Simba goli nyingi kwenye ngao ya jamii, basi hatutamfunga tena. Ile video kama Watanzania hawakuelewa, kwanza ilikuwa ni sehemu ya kuua kelele zile za nani, sijui Okra, sijui nani. Umeona Okra anazungumziwa tena? Zungumzie. Sasa hiyo ndo kazi yetu sisi Yanga, kwa sababu ni timu kubwa, tuna uwezo wa kufanya jambo letu likaua vitu vingine vyote, likasimamisha shughuli nyingine zote. Mchezaji hata kama awe vipi, lakini anapokuja hapa kama Yanga tuna jambo letu, watakiwa wao wasubiri kwanza tufanye sisi, ndio watu wengine wafuate. Lakini ukitangulia wewe kufanya, Yanga ikija kufanya, maana yake la kwako inaonekana ni nothing. Watu wengi imewachanganya, labda waliamini kwamba ni Aziz Ki. No, ile video imeonyesha tu funguo zimetoka kwenye space, zimekuja zimefungua duniani, zimeingia, mtu akatokea kwenye lift, kashika funguo, anaelekea sehemu kufungua, lakini ile floor inaonekana floor namba 10. Sasa ile namba 10 watu wameichukulia labda kama ni jezi anaovaa Azizi, umeelewa? Au labda yule mtu alioshika funguo ni rais wetu engineer anakwenda kumfungulia Azizi, kwa maana ndio anakuja kufanya mambo, umeelewa? Au ni ufunguo wa Kaseke, kwamba Kaseke anafunguliwa sasa kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Kwa hiyo libaki kuwa fumbo. Na hiyo ndiyo creativity ambazo sisi kama Watanzania tunapaswa kuingia huko, kwa sababu ubora wa ligi yetu umekuwa mkubwa na promotion yake inatakiwa ifanywe katika viwango vikubwa. Sio unaleta mchezaji, sawa bwana, mchezaji ametoka Ghana, wewe unampeleka Coco Beach, si ndio? Haya, Coco Beach basi mpeleke, uwe na mazingira mazuri ya kutengeneza production nzuri ya video, ili watu wakiwa wanasikiliza na kutazama ile picha waone kwenye ubora, kwa sababu ule mchezaji nchi yao watakuwa wanamfuatilia. Sasa anakuja kufuatilia clip ina sheki, sauti hazisikiki vizuri, kamera yenyewe ni moja, anayepiga picha mwenyewe haelewi kazi anayoifanya. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza kusema mtu tu alikuwa na techno anamrekodi huku wenzake wanaongea, in which si hatuwezi tukafanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo ile ni poor production, quality ni mbovu. Sasa hii Simba wanataka kujua mimi ni mbobezi kwenye masuala ya video production. Kwa hiyo Simba kama hawana watu kweli wa kuwasaidia, ni muda kunitafuta nikawafanyie training for free, kwa sababu mimi nachotaka kitu kilichokuwa bora kwangu na kwa wenzetu, ili tushindane. Yani tunaposhindana tushindane kwenye quality. Sio sasa hivi watu wamekwisha amua kwamba Yanga ndo wana uwezo wa kuproduce promotion nzuri au quality nzuri. Sisi tumetoa teaser, wamehangaika, oh sio teaser mmeenda kukopi wapi, mmeenda kukopi wapi, wakati wao kila teaser walikuwa wanaitoa, kila post walikuwa wanaifyatua ilikuwa ni copy and paste. Kinachotakiwa sio kukopi, kinachotakiwa una wazo gani ambalo umerepresent kwa kunyofoa idea tofauti tofauti ukaunganisha ikawa idea yako moja. Kwa hiyo wanasema kukopi sio mbaya, unatakiwa uboreshe kile ambacho umekikopi, sawa, lakini kuchukua na kupesti ndio mbaya, umeelewa? Sasa wenzetu bado kidogo hawajaamka kwenye eneo hilo, labda wanalichukulia la kawaida, lakini kwa mpira wa sasa ile sasa ndio sehemu ya kutengeneza fedha kwa klabu, kwa sababu unapo creativity, unapofanya promotion kama ile, unapotengeneza video kama hizo, sawa, huku watu wanapotazama wanaona vitu vingi, wale watu ambao wanamfuatilia yule mchezaji wasema yes, kumbe nchi na hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo ina maana Wagana leo tumewaonesha Coco Beach, Si umenielewa? Kama ndio ingekuwa ni mimi yule mchezaji, nipo kwenye taasisi kama ile, kitengo kama kile cha Ahmed, mimi namchukua yule mchezaji, kwani haraka nini? Namchukua mchezaji yule, napanda naye ndinga mpaka Serengeti, umenielewa? Mbugani, naenda kuonesha kitu ambacho kwa watu wengine hawawezi kukiona. Hapa katikati unaona kuna sehemu mimi naijua inaitwa Wag Hill, sawa? Hiyo sehemu ukienda brother, unaweza ukacheza. Umeona hata wasanii wameanza kwenda. Unacheza na mnyama yote unayemtaka. Simba unaweza ukacheza naye, chui unaweza ukakaa naye. So yule mchezaji unaenda kufanya naye interview wakati simba, chui wanawazungukeni pale, twiga wapo, umeelewa? Ina create kitu ambacho mtu kinaweza kikamvutia zaidi. Hata mwingine ambaye hayupo kwenye nchi anakuwa anatamani kuja kuona kitu kama kile. Sasa unampeleka Coco Beach, maana unawaambia kwamba watu sisi tuna fukwe zilizokuwa nzuri, si ndio? Sasa fukwe nzuri tunazijua, si Coco Beach tunaijua. Je, Coco Beach inaweza ikashinda hata fukwe ya Msasani? Peleka sehemu nzuri basi, peleka hata huko vuka visiwani huko Mbudi ya wapi, sehemu ambayo kidogo imenyoka. Sio umeelewa? Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinahitaji akili kubwa. Lakini wao ni watu wa kukurupuka, ni watu ambao hawapendi kupokea ushauri. Sisi tukiongea nasema hawa Yanga tu anaongea. Lakini huo ndio ukweli, wanatakiwa wabadilike kwa kiasi kikubwa.
Unahisi kwa nini Aziz Ki amekuwa akitajwa tajwa sana?
Kwa sababu ya ubora wake, uwezo wake, lakini vile vile kwa wachezaji ambao wamesajiliwa kwa msimu huu, yeye ndo high profile player. Profile yake ndo iko juu. Bia eti kumtambulisha Aziz. Wanasubiri hawa wapige pige kelele wakisema sasa tumemaliza. Ndo Yanga wanakuja kushusha kishindo, na hapo ndo tutapoona dunia inasimama, watu waenda kufanya parade tena airport. Hatujafanya muda mrefu. Mara mwisho tumemfanyia nani yule? Kalinyo. Sasa tunatamani angalau huyu Aziz haijue Dar es Salaam ipoje. Tumpitishe kwenye vivutio vile vya Dar es Salaam, kwenye flying over, tupite bwana, tuoneshe hapa ndo hawa Simba, ndo makao makuu yao hapa chini wanauza nguo, wanauza simu, umeelewa? Kwa vitu kama hivyo tufanye sisi kwa ukubwa, kwa level yetu. Kila mtu anafanya kwa level yake. Kama wao level yao ni pale Coco Beach, sisi tutawapeleka Serengeti, tutawapeleka sehemu yenye vivutio vya hii nchi yetu, ili sasa tutangaze ule utalii wa ndani. Tumeona Mama Samia kafanya Royal Tour, umeelewa? Ameenda sehemu ambazo zinavutia watu. Kwani wafikiri Coco Beach ya kuiona? Yeye si yupo karibu na Coco pale. Mbona ameenda zile maeneo ambayo hata wewe Mtanzania wa kawaida ukiyatazama tu yanakuvutia kwenda. Hizo ndo sehemu za kupeleka wachezaji wageni. Hata akirudi nyumbani kwao anasimulia. Lazima, yani hiki ndo tumemuokota kipindi hiki, hela ana, kocha ana, wachezaji ana.
Karibu Radi Auto Spare Part Company Limited, tunauza oili zote za magari. Karibuni sana, tuna oili za aina nyingi. Tuna Subaru 5W30, tuna Honda HMMF, tuna Toyota Type 4, ipo WS, ipo Subaru ATF na tuna vitu vya aina nyingi. Karibuni sana tuwahudumie wateja wetu. Tunapatikana Sinza Kijiweni, Dar es Salaam. Ukifika maeneo haya utaona kuna bango kubwa limeandikwa Radi Auto Spare Part Company Limited. Karibuni sana wateja wetu. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwenye 0712 537785, 0787 537783 na 0626 54 34 14. Karibuni sana wateja wetu, tuwahudumie.